Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalam ala nabiyyina al-amir an-nahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala na'am, huwa al-habibu alladhi turja shafa'atuhu likulli hawlin min al-ahwali muqtahami. Daa ila Allahi falmustamsikuna bihi mustamsikuna bihablin ghayra munfasimi. Faqa an-nabiyyina fi khalqin wa fi khuluq wa lam yudanuhu fi ilmin wala karam. Ndugu Waislamu, kwanza kabisa tunaziregesha shukurani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujumuisha katika kawanda hili tukufu ambalo ni msikiti, ambayo Mwenyezi Mungu anasema kwamba wa annal masajida lillah, hakika misikiti ni ya Mwenyezi Mungu. Tuko katika nyumba ya Allah. Ndugu zangu Waislamu, lengo na madhumuni ambalo kwamba limetukusanya hapa ni kukumbushana maneno ya Allah tabarakallahu wa taala. Na katika ukumbusho wetu sisi huwa tuko na miko kama tulivyorithi kutoka kwa walimu wetu. Sisi tulisoma tukatoka hapa Mabungo tukaenda kusoma katika sehemu zingine katika kazi hii ya dawa. Na ni jambo gani ambalo kwamba litufanya tutoke? Mwenyezi Mungu anasema wa makana almu'minuna liyanfiru kafa, haiwezekani kwamba Waislamu wote watoke waende zao wakasome. Mwenyezi Mungu anasema falaula nafara min kulli minhum taifa, litoke tu kundi la watu liyatafaqahu fi dini, wende wakaisome dini, waliyundhiru qaumahum idha rajau ilayhim la'allahum yahdharun, alafu wakirudi nyumbani waje wawaonye watu wao. Katika kazi hii ya dawa iko na miko yake. Miongoni mwa miko ya kazi hii ya dawa ambayo kwamba tulifundishwa, kwanza kabisa ni kwamba tusizungumzie ikhtilafu za ulama. Masala ya ikhtilafu tuyaache kama yalivyo. Hatuna mwanzo sisi ilmu hizo za kufutu masala hayo ya ikhtilafu. Alafu jambo la pili ni kutoizungumzia siasa ya nchi, kwamba labda hivi sasa labda kutoka gavana wetu achaguliwe mpaka sasa amefanya nini. Hiyo sio kazi yetu. Au labda mbunge wetu, sio kazi yetu. Alafu na kuzungumzia mambo ya dini nyingine sio kazi yetu pia. Katika jambo la tatu. Jambo la nne ni kwamba hatuwezi kuzua mchango wa ghafla hapa. Hapa ni da'wa tu, lakini hakuna mambo ya michango. Kwa hivyo tuko hapa, Waislamu wajisikie wako huru. Katika aya ambazo kwamba zimesomwa katika rakaa ya kwanza, nimeikumbuka aya kwamba Mwenyezi Mungu anasema waltakun minkum umma, kuwe kati yenu nyinyi Waislamu kikundi. Waislamu waunde kikundi, sio cha kisanduku, sio cha selele. Kikundi hiki kazi yake ni nini? Yad'una ila alkhairi, kiwe kazi yao ni kuwaita watu katika khairi. Wayamuruna bil ma'ruf, waamrishane mambo mema. Wayanhauna 'anil munkar, na wakatazane mabaya. Hili ndiyo kazi ya hili kundi. Hii ni aya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameizungumza, si hadithi, kwamba kuntum khaira umma, ubora wenu nyinyi wa umma huu ni kuamrisha mema na kukataza mabaya, ndiyo ubora wetu sisi. Katika rakaa ya pili kukasomwa katika Suratul Kahfi kwamba innahum fityatun amanu billah, hao vijana wa Ashabul Kahfi walikuwa ni vijana, fityatun ni kundi la vijana kama hivi sisi wanahuda.
Vijana ndio waliunda hili kundi, sio wazee, lilitengenezwa na vijana. Fityatun amanu billah ni kundi ambalo kwamba lilimwamini Mwenyezi Mungu, wazidnahum huda. Huda ndiyo hiyo Huda Dawa Group iliyotajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huda maana yake ni uongofu. Kwa hivyo insha Allah tunamwomba Mwenyezi Mungu atuzidishie uongofu. Ndugu zangu Waislamu, mimi hapa ambaye kwamba nimesimamishwa ni mwendesha ratiba, siye mtoaji wa mawaidha. Kwa hivyo nitamwenua mwalimu wangu wa kwanza aje azungumze na nyinyi Waislamu insha Allah kwa muda wa dakika 30, atupatie yale ambayo kwamba amejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, naye si mwingine isipokuwa ni Ustadh Salim Hijja. Kwa hivyo Ustadh, karibu uje uzungumze na ndugu zako.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الأجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم نجنا وسلمنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة الكرام، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, kwanza nazirejesha shukrani zetu za dhati kwake Allah Tabaraka wa Taala, Mola ambaye kwamba ametupatia sisi taufiki tukaweza kuitekeleza haki ya Mwenyezi Mungu ndani ya msikiti huu. Ukiwa msikiti huu Masjid Umar ni kisikiti kidogo sana kati ya ile misikiti inayopatikaniwa katika Mwamua hii ama eneo letu la Mwabungu, lakini wale tulioswali ndani ya msikiti huu tu watu ambao kwamba hatufiki 50. Si kwamba labda walio pambizoni mwa msikiti huu ni makafiri au si Waislamu, wao pia ni Waislamu. Wako wale ambao kwamba walikuwa na nyudhuru za kisheria na wako ambao kwamba hawakuwa na sababu zozote za kuikosa ibada hii. Lakini mimi na wewe tuliopewa hii hidaya ama taufiki na Allah, isiwe ni sababu ya kutakabur, kuwadharau wale ndugu zetu ambao hawajaingia katika ibada, tukawa labda sisi tunajihesabu tu ahlul janna, tu watu wa peponi. Pepo ya Allah atawaingiza wale mwenyewe awatakao kwa sababu zake. Kwa hiyo wale wenzetu tunawaombea dua Mwenyezi Mungu awaongoze katika njia ya haki, na sisi atudumishe katika masala ya ibada mpaka pale ambapo kwamba Allah atatutoa roho zetu katika dunia hii. Ndugu zangu Waislamu, Malengo ya ujio wetu ni hali ya kukumbushana kama Waislamu, na hali hii ya kukumbushana, kuamrishana mema na kukatazana maovu katika society ama community yoyote inapokosekaniwa amri hii ya kuamrishana mema na kukatazana maovu, basi kuna jambo litatokea. Masala ya al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkari, kuamrisha mema na kukataza maovu ni miongoni mwa sababu za wanadamu hususan Waislamu kufaulu katika hapa duniani na kesho akhera. Kabla sijaingia katika maudhui, wale wenzetu Banu Israeli, kizazi cha mzee Yaakub, wale kuna sura nzima inaitwa Banu Israeli, iliitwa jina la wao, kabila lao, kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu juu yao. Lakini ilifika wakati Mwenyezi Mungu akasema, lumina alladhina kafaru min bani Israil, walilaaniwa wale waliopinga Allah, wale waliokufuru katika kizazi cha Israeli. Bimaana walikuwa mbali na rehema za Allah, wakawa chini ya mwamvuli wa ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Lumina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa bin Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Sababu ya wao kulaaniwa na Allah ni kule kumuasi Allah, ni yale maasi yao waliokuwa wameyakathirisha. Wakanu ya'tadun, na walikuwa ndipo wamevuka mipaka, wamepindukia mipaka. Kama vile vile sisi katika mji wetu, miji yetu, sehemu zetu, yako makosa makubwa makubwa ambayo kwamba yamepindukia mipaka na wazungumzaji hakuna. Kila mtu anaangalia shughuli zake akidhania kwamba labda suala la kukataza yale maovu kuna mtu maalum ambaye ni kazi yake. Sasa Banu Israil wao, Allah anasema kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, hawakuwa ni wenye kukatazana kwa yale makosa, yale madhambi ambayo kuwa walikuwa wakiyafanya. Sasa hata sisi katika miji yetu yako makosa yanatendeka, lakini hayazungumzi kiasi cha kwamba hata ukiyazungumza kuna maneno yanaweza yakatokea kwako wewe, ima utaitwa Al-Shabaab, ama utaitwa Al-Qaeda, ama utaitwa Answari, ama utaitwa Waislamu wenye itikadi kali. Na haya ndiyo kawaida kwa yeyote ambaye kwamba atafanya dawa, lakini cha msingi awe anasimama kwa Mwenyezi Mungu, ndiye kwake atakuwa ni wikaya, kinga. Ndugu zangu Waislamu, mimi katika dakika hizi nilizopewa, inshallah tutakumbushana, na ukumbusho wenyewe utatokamana na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma auhaina ilaika anittabi' millata Ibrahima hanifa ma kana minal mushrikin. Hiki kipande cha aya ndicho ambacho kwamba kitakuwa maudhui yetu inshallah. Anasema Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye Mtume Muhammad ndiye kudwa, ndiye muongozo kwetu sisi. Kad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyie Waislamu mmekuwa nayo role model, good example to follow. Nyinyi mnacho kielelezo chema katika maisha yenu, kila kitu mnachokifanya basi muangalie Mtume. Huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye sisi ndiye mwalimu wetu, anaambiwa maneno haya na Mwenyezi Mungu, thumma auhaina ilaika, kisha tunakufunulia, tunakuamrisha ewe Muhammad, anitabi'i millata Ibrahim hanifa, ya kwamba ufuate mila ya baba yako Ibrahim hanifan. Ibrahim ambaye kwamba alikuwa mbali na ushirikina. Hanifan, yani alikuwa amemkubali Allah katika moyo wake na matendo yake yote na makusudio yake yote anayafanya liajli llah. Sasa ewe Muhammad, nawe tunakwambia ufuate mila ya baba yako Ibrahim. Naam, maudhui yetu sijayasema. Maudhui yetu yatakuwa katika swali. Swali lenyewe linasema, ma millati, ni ipi mila yangu mimi?
Niwe Mduruma, niwe Mganda, niwe Mzanzibari, niwe Mdigo, Mwarabu, Mchina, Bangkok, Thailand, ama awe Mwamerika. Je, mila yangu ni ipi? Lakini nani huyu? Yule aliyesema la ilaha illa Allah. Aliyeikubali la ilaha illa Allah, basi anastahiki ajiulize. Tukitoka hapa tunapoenda majumbani, majibu yao yamepatikana, kisha mtu ajiamulie, hii ndiyo mila yangu. Swali linasema ma millati, ndiyo maudhui yetu. Insha Allah jibu litakuwa baada ya darsa, tukienda majumbani kila mtu atakuwa amepata jibu lake insha Allah. Kabla ya kulijibu ama kuliendeleza swali hili, tutatengeneza mazingira yake. Naam, tukiulizwa labda kwa nini mtoto hufungwa mvuje, tunasema ile ni kitu ambacho kwamba kinamkinga na mambo mabaya kama vile hasad na mashayatini. Tukiulizwa labda kwa nini wakati mtu amefelewa, kuna msiba, kina mama kuna matambiko fulani, kuna tamaduni fulani hufanyika pale ndani. Mathalan, watu huleta, kila mtu huleta kanga zake, leso zake pale. Baada ya pale zile huchukuliwa na kuna mfumo maalum, si kwamba huchukuliwa basi zikafuliwa kwa mfumo wote. Kuna system maalum, na unapouliza kutapatikaniwa jibu. Jibu ni kwamba ile ni nini? Ni mila yetu. Tukiangalia katika labda mimi nataka kuoa ama kijana wa Kiislamu anataka kuolewa ama kuoa, kuna kitu ambacho kwamba ni cha kawaida. Mathalan, tuna kitu kinaitwa chizufu, umuji. Tukiuliza jibu litakuwa hii ni nini? Ni mila yetu. Sasa swali linasema fama millati, basi ni ipi mila yangu? Naam, wenzetu waliotangulia kuja kuleta masala ya dini katika hii pwani yetu walikuja, lakini baada ya malengo yale kufika hapa ya kwamba wasambaze dini, walipata vitu vinaitwa daidan ama ada ama dasturi. Daidan ni tamaduni, si mila. Mila ni kitu kingine na tamaduni ni jambo jingine. Sasa walipokuja wakapata zile daidan ama ada ama dastur, tamaduni, kukawa kuna kibarua kigumu kumtoa mtu katika zile tamaduni zake kisha akubali tamaduni hizi mpya ambayo sasa ndiyo mila. Ikawa kuna kibarua kigumu. Wakawa wanaulizwa, ni kweli walimu mnatufundisha dini, lakini je, mathalan mke wangu anaumwa na kichwa, na kulingana na tamaduni zetu ni kwamba kichwa hiki hakiwezi kikapoa mpaka apelekwe mahali maalum ambapo kunaitwa chifudu mathalan. Kisha kuna matambiko fulani pale ya kitamaduni yatendeke na atapata uzima. Basi walipoulizwa maswali kama haya na mengineyo, wao wakasema millatul biladi shari'atuhu, yani mila ya mji. Maadamu wenyewe tushaelewana ya kwamba mazishi yetu yatapelekwa hivi, ndoa zetu tutapelekwa hivi, ama kinga zetu za miji zitapelekwa hivi, maadamu tumekubaliana millatul biladi shari'atuhu, yani mila ya mji ndiyo sheria zao. Basi wakajua haya ama hizi tamaduni zetu hazina makosa, ndio wakatengeneza kwa mwongozo huu, wakaja na methali yao inasema, mwacha mila ni mtumwa. Yani yeyote ambaye kwamba ataacha mila yake huyu ni mtumwa. Lakini je, ni mtumwa wa nani? Allah anasema waman yash an dhikri rahman, yeyote mwenye kujiweka mbali, kudharau, kuona kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu hayafai, muongozo wa Allah haufai, basi nasema sisi tutamtawalisha shaitani, atakuwa ndiye rafiki yake. Sasa ukiangalia Mwacha mila ni mtumwa, lakini ni mila gani? Na atakuwa mtumwa wa nani? Ni baada ya kuiacha mila sahihi atakuwa mtumwa wa shaitani. Tuangalie sisi ambao labda tushakubali tamaduni ya kwamba mdigo karicha milaye, ni mila gani? Hii ni methali ambayo kwamba tuko nayo sisi, nasema mdigo karicha milaye, mwacha mila ni mtumwa. Je, ni mila gani? Ili tuweze kufahamu na tuone ya kwamba kuna tofauti ya daidan, dastur, ada na mila. Mila ni neno pana kuliko tamaduni, na kuna tofauti kubwa kati ya tamaduni na mila. Ila wenzetu wao waliotuletea ndio walisababisha maradhi, tukajua ya kwamba haya tunayofanya ni mila. Ndugu zangu Waislamu, ni kama vile ukisema mtu, binadamu, wote hawa ni majina mawili lakini maana moja. Sasa mila na dini maana ni moja. Yaani atakayesema mila yangu mimi ni sawasawa na kusema dini yangu mimi, hamna tofauti. Ama aliye na ushahidi ya kwamba mila siyo dini, mila elezee, lakini mila maana yake ni dini. Fama maana mila, basi ni nini maana ya mila au dini? Mwanadamu ili hadhi yake kuwa mwanadamu iweze timia, ni lazima awe na dira, chombo maalum ambacho kwamba kitakuwa kinaendesha yale maisha yake. Sasa mwanadamu anapokosa hii dira ya kuendesha maisha yake, basi atakuwa kama hayawani na atakuwa pia zaidi muovu zaidi. Ndiyo maana tukaletewa dini na Mwenyezi Mungu ili iwe kama dira GPS kwetu kuongoza tunayoyafanya. Wanyama wao hawajawekewa mila wala dini. Baba anazaa na mama, kisha mtoto anazaa na baba yake, naye mtoto anazaa na mama. Kwa sababu gani? Wao hawajawekewa mila ama dini, yani dira ya kuendesha maisha yao. Lakini sisi wanadamu ni lazima tuwe na dira ambayo kwamba itakuwa inaendesha maisha yetu, na dira ya kuendesha maisha yetu ni almilla ama ad-din. Fama maana almilla? Basi mila ni nini? Tunaambiwa almilla maana yake at-tariqu, ni njia, yani mfumo ama system yasluku biha al-insan, mfumo ama system anayoitumia mwanadamu fi hayatihi, katika kuendesha program, matendo ya maisha yake yote. Ndio maana ya mila. Anataka kustarehe na mkewe, anaangalia mila yangu imeniamrisha mimi nistarehe vipi na mke wangu. Anaenda katika katiba yake. Qur'ani imeeleza kwamba mwendee mkeo njia hii, usitumie njia hii. Sasa hii ndio itakuwa ile dira ambayo ndiyo mila. Muislamu anataka kuoa, basi aoe vipi? Anaangalia mila yake, asije akawa mtumwa wa shaitani. At-tariqu yasluku biha al-insan fi hayati, ni njia ama system ama mfumo mwanadamu anaotumia kuendesha maisha yake yote. Anataka kuanzisha biashara, anaangalia system ya kuendesha biashara yangu mimi imeelezwa vipi, anaenda katika mila yake itamwelezea. Nimepatwa na maradhi ambayo kwamba yamekosa utatuzi, ma specialist wanashindwa, nifanyeje? Anaingia katika mila yake, anachakura chakura, anauliza ahlu dhikri, kisha ataelezwa kwamba hii bwana si kichwa wala miwani si suluhisho, bali wewe umepatwa na almas, umekumbwa, una upepo wa shaitani, shaitani amekupitia. Kwa hiyo haya matatizo haya hayana tiba katika hospitali, wewe unastahili kufanyiwa ruqya. Ameangalia mila yangu inanieleza mimi, baada ya kutafuta tiba nitafute kitu gani? Nimeshindwa, nimekosa tiba. Anaangalia mila yake. Sasa je, tunaposema, tunaposikia mdigo karicha milaye, mwacha mila ni mtumwa, mdigo karicha milaye, Mwarabu anakoma aredza nurera mila ya Chiarabu au pia na mila zao. La, kuna tamaduni na mila. Sasa zile zinazotendeka, mathalan watu wamepatwa na msiba, kina mama wanafanya tamaduni zao.
Kisha kuna ule mfuo ule ambao kwamba juu kunawekwa kitanda, maiti anaoshwa, yale maji yanaingia kwenye ule mtaro ule. Pia kule kufukiwa si kwamba labda utaenda tu mwalimu, haya fukiani, la, kuna daidan maalum, yani ada ama dastur maalum, kuna tamaduni maalum. Sasa hii tukajazwa fikra kwamba ndio mila, lakini hii si mila, hii ni daidan, yani tamaduni. Lakini kwa sababu Kiswahili si lugha, ni mchanganyiko wa lugha za Kiarabu na za Kibantu, Mijikenda na wengineo, wakakosa, tukabandikiwa kwamba hii ni mila. Ndiyo ikaharibu fikra zetu mpaka leo tumekubali kiasi cha kwamba mtu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wida, mwisho mwisho wa maisha yake anasema, mimi naondoka duniani, lakini nawaachieni miongozo miwili, na laiti nyinyi mtashikamana nayo hamtapotea, kitabullah wa sunnati. Angalieni Qur'ani inasemaje na muangalie maneno yangu, vitabu na hadithi zangu. Sasa inafika wakati mtu unamsomea hadithi lakini anakwambia unamanya ahenga azee tangu kare amba wazee zaidi ya kina Shafi ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kukosekaniwa maelezo sahihi katika miji yetu, ndo sisi tumeweza kuingia, tunafanya ibada lakini tunazichanganya na ashirku billah. Na Allah anasema innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, basi ni haramu kwake yeye kuingia peponi. Na ukiangalia suala la ushirikina katika miji yote, katika mkondo wa bahari, pwani yote hii, suala la ushirikina limebobea. Na ni kwa sababu gani? Sheikh Saleh Al-Fauzani anasema baada ya kuangazia tabia na mienendo ya maaduat, madai, yani watu wanaofanya dawa, makhatibu, mashekhe, maustadhi na walimu, aliwaangazia Sheikh Fauzan, kisha akapata conclusion akasema, inna kathiran min ad-du'at fi biladina, hakika wengi ya madai, wengi ya mashekhe katika miji yetu, la yahtamuna an amri tauhid, hawazingatii, hawapi kipaumbele suala la kutangaza tauhid, oneness of Allah, akida sahihi, wao hawaizingatii. Tembea katika misikiti mingi, suala la tauhidi alizungumziwi, lakini wao, Sheikh Fauzani anasema yad'una an-nasa, wanawalingania watu ila ahsani al-akhlaq, wawe na tabia nzuri. Zipi? Al-infaq, kutoa, wassalat wasiyam, watu wafunge, watu watoe zaka, watu waache uzinifu, watu waache kula riba, watu waache kula haram, kunywa pombe. Sheikh Fauzani anasema hata kama wataacha haya yote, lakini hawajaacha shirku billah, hawajafanya kitu. Yeyote ambaye kwamba atakuwa anafanya dawa, vitu vitatu viambatane na yeye. Kitu cha kwanza, awe yankiru ashirk, anaikanusha shirikina, anapinga ushirikina. Wayad'u nasa ila tauhid, kisha awalinganie watu watoke katika mila za kishirikina waingie katika suala la tauhid. Kisha wayatabarra, ajiepushe yeye mwenyewe, awe mbali ani shirki wal mushrikina, kutokamana na shirki na washirikina, ajiweke mbali. Lakini kwetu sisi wa mtu anajipiga kifua, mimi sicheze wa mimi sawe wangu kana mchezo, yani mpaka inakuwa ni miongoni mwa vigezo vya ufahari wa familia. Mtu anasema kwetu mtu anaifanya Kwale County yuko, profesa yuko, Maunga pia yuko, na mchawi pia yuko. Yani mpaka sisi tunaoinukia sisi vijana generation yetu tunahisi ya kwamba ili wewe uweze kuogopwa na wenzako ni lazima babu kwenu kuwe na mshirikina, ndio utakuwa wewe uko safe. Na haya ni wale walioleta dini mara kwanza. Kwa hii kasumba kwamba millatul biladi shari'ahum, yani mila ya mji ni sheria zao, maadamu wenyewe wamepanga basi yajuzu, inafaa. Nani kasema? Haya yalisemwa ili kuwavuta wale watu, kwa sababu baada ya kuja walikuwa na interest nyingine ya kufanya biashara. Ndugu zangu Waislamu, ushirikina si kitu kizuri katika dini.
Ni miongoni, ni namba 1 kati ya zile zinaitwa nawaqidul Islam, vitu vinavyoubomoa, vinavyounalify Uislamu wa mtu. Kama vile Muislamu akitawadha, kuna mambo fulani akiyafanya udhu wake hana tena, yeye ni atawadhe upya. Basi kuna mambo Muislamu akiyafanya automatically deletion, yani yeye amejivua moja kwa moja, si Muislamu tena. Baba yao kabisa ashirku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Na haya yanaletwa na nini? Hii aya zetu sisi ya kwamba mwachamila ni mtumwa, mdigo karichamilaye Mwarabu anakoma. Wallahi haya si maneno mazuri. Watu wataenda wakalie mbele ya Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wajahidu fillahi haqqa jihadi, enyi Waislamu piganeni, iteteeni dini ya Mwenyezi Mungu haki ya kuitetea. Huwa jtabakum, yeye Allah ndiye aliyewachagueni nyie Waislamu kuwa dini iliyoridhiwa. Wa ja'ala alaikum fi dini min haraj, wala Mwenyezi Mungu hajakutilieni ugumu hii dini. Unaweza ukakaa ukasikia sisi vijana, Uislamu ni mgumu bwana, Uislamu ni mgumu. Lakini kulingana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-din yusrun, hakika huu Uislamu ni dini nyepesi. Sasa mimi nitakayesema Uislamu ni mgumu, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dinu yusrun, Uislamu ni rahisi, nani mkweli nani mnafiki? Allah tuongoze katika haki. Sasa Allah anasema wama ja'ala alaikum fi dini min harajin, wala Mwenyezi Mungu hajaifanya hii dini ya Uislamu kuwa ngumu. Hiyo dini ya Uislamu millata, ndiyo mila abikum Ibrahim, ya baba yenu Ibrahim. Huo Uislamu, hiyo dini yenu hiyo, ambapo kwamba Allah anasema inna dina inda Allahi alislam, hakika dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Basi anasema millata, ndiyo mila abikum Ibrahim, ya baba yenu Ibrahim, baba wa tauhid Ibrahim alayhi salam. Alifanyiwa vituko baba yake mwenyewe, yeye ndiye alikuwa ni, kwa sisi tungesema labda ni chairman ama ni speaker ama ni mkubwa wa Uts. Zama hizo za wababa wa Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, baba yake ndiye alikuwa ni mzee wa Uts, si kwamba anaanza sasa. Abi Talib naye alikuwa ndiye chairman wa Utsi katika zama za Makuraishi, na yeye alikuwa watu wanayatengeneza yale masanamu na wanayaabudu kama miungu. Basi Ibrahim alayhi salam akapewa amri apigane vita, aitangaze tauhid. Ibrahim alifanya dawa, akapigwa vita, lakini akakubali ya kwamba la ilaha illa Allah. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema hiyo dini yenu ya Uislamu ndiyo mila ya baba yenu Ibrahim alayhi salam. Ndio Allah tabaraka wa taala aya tuliyoitanguliza anasema thumma, katika aya nyingine anasema thumma auhaina ilaika, tunakuamrisha ewe Muhammad, anitabi, na wewe ufuate millata, mila ile ile Ibrahim, ya Ibrahim. Tumeona ya kwamba kuna tofauti ya tamaduni na mila. Tamaduni ni ada, yale mazoea ya umma fulani, kabila fulani. Mathalan, tuone jinsi haya maneno hayako sahihi. Mdigo karichamilaye, methali hii haiko sawa. Mwachamila ni mtumwa, methali hii haiko sawa. Miongoni mwa tamaduni mwa baadhi ya kabila ambalo kwamba sitalitaja, ni tamaduni yao, ni ada, ni daida, ni dastur. Wakati wa harusi watu wanapeleka, kwa lugha yetu tunasema uchi, na kweli walikuwa wakipeleka nini? Pombe. Lakini kwa sababu ya ustaarabu na maneno kutangazwa, kikaondolewa hiki kipengele cha uchi, ikawa ni msamiati tu, watu wanapeleka uchi, yani watu wanavirika uchi, ukaondolewa pombe ikaondolewa, ikabaki tu ule msamiati. Mpaka baadaye watu wanauliza sasa, ndio maneno ga khairi mnagatia haramu, watu wanavirika uchi hivi, ikaondolewa, ikawa watu wanapeleka nini? Mizigo. Lakini kulingana na daidan, dastur ya kabila lile, watu walikuwa wakipeleka kweli pombe. Je, mwacha mila ni mtumwa, mimi niendelee na mila yangu, Sheikh Hassan anaoa, familia yake imebeba nini? Pombe wanapeleka. Ni daida, ni dastur, ni mila kama tunavyosema. Je, harusi ya Sheikh watu wampeleka pombe? Mwacha mila ni mtumwa. Je, tutasemaje? Ni miongoni mwa tamaduni za kabila ambalo kwamba nitalificha. Mathalan mimi nimeoa, mke wangu amefariki, kabla hajazikwa, ni miongoni mwa tamaduni za kabila lile kwenye mabano kulala na yule mkewe ambaye ni marehemu. Kabla hajazikwa utalala naye, kwa sababu ya uvumbuzi wa hali ya usalama wa afya, wakaona nukta hii si nzuri, na kwa sababu ya haki, mambo ya haki za binadamu, haki za kina mama, watu wakaona hii si tamaduni nzuri, ikaondolewa, ikabaki ya kwamba analala na maiti lakini chumba kimoja tu, kana kwamba anamlinda. Unalala pale, mwili uko pale peke yenu nyinyi mpaka asubuhi. Daidan hiyo ikaondolewa, nukta ya kulala na yule maiti. Hii ni ishara ya kwamba tamaduni hizi si sahihi, na laiti sisi tutabaki pale mdigo karichamilaye, hapa tutakuwa tunapotea. Ni miongoni mwa tamaduni za kabila fulani kwenye mabano ya kwamba Sheikh Muhammad na Sheikh Khalid, ama Muhammad na Hemedi wa Mzee Juma marehemu Imam, hawa tunawaita makazi wakoi hawa. Labda mmoja wao amepatwa na mtihani ya kwamba mayai hawezi akazalisha bibi yake, basi ni tamaduni, anachukuliwa mmoja wao yule mwenye maradhi, yule mwenye mtihani, anapelekwa safari ya mbali, nenda ukachunge ile shamba kiasi cha miezi 6 hivi, alafu tarudi. Kisha yule mmoja anachukuliwa anakalishwa na mashangazi wawili na mababu fulani, kisha kunafanywa matambiko daidan, tamaduni fulani, analishwa kiapo. Wewe tunafanya stara ya mji, haiwezekani watu wa kila mtu ajue ya kwamba Muhammad ana nini, ana matatizo haya. Wewe analishwa kiapo na hatasema kulingana na tamaduni ile, na akisema anakufa. Basi huyu atalala na shemegi yake, bibi ya binamu yake. Akipata ujauzito, zile miezi itaisha, yule bwana atakuja, ataendelea. Basi takuwa kuna siri fulani inayojulikaniwa na baadhi ya wazee. Hii ni tamaduni. Ndugu zetu kabila fulani katika mabano, wao ni tamaduni zao kumtoboa mnyama kisha wakafyonza damu, ni tamaduni. Je, sasa tuseme kila mtu na tamaduni yake. Mimi Mwasina, mimi Mwacharero na makayamba yangu na mama magushegushe yangu na miengo kisha Allahu akbar, Allahu akbar, navua naweka pale kipembeni, naja kusali. Masai naye, mimi Masai bwana, herosua, anachukua chupa yake ya damu anakunywa, ni tamaduni yake. Anakuja naye mwingine usiku kalala na maiti, anakuja kusali. Kwa sababu gani? Kila mwenga na milai, kila mwenga na milai. Je, itakuwa ni dini? Sasa tamaduni yoyote inapoingiliwa na pawa ya dini, tamaduni ile ina nafasi mbili peke yake, imma iwe haramun ama iwe mubah jaizun. Mathalan, Waarabu walikuwa na tamaduni zao. Miongoni mwa tamaduni zao wao walikuwa hii miezi Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajabun. Hii waliitakidi ya kwamba ni miezi mitukufu, na kulingana na wao ilikuwa ni daidani zao, tamaduni zao, dasturi zao, kutopigana, kutotukanana, usalama ndani yake, watu wanasaidiana, amani ndani ya miezi hii. Allah alipoiingilia tamaduni hizi, ikawa sasa hii swala la kwamba ni miezi mitukufu ikawa ni tamaduni sahihi. Lakini kuna baadhi ya tamaduni nyingine ndani ya miezi ile ilikuwa ikifanywa. Mathalan Rajab, mwezi huu tulionao, kulikuwa kuna chinjo fulani la lazima. Kuna chinjo fulani ambalo kwamba ni specific linafanywa ndani ya mwezi wa Rajab, naitwa Al-Aqira. Mtume alipoelekezwa ingilia tamaduni hizi, Mila ile kwetu tunasema ni mila, ikawa null and void, ikawa cancelled. Lakini hii tamaduni ya kwamba hii ni miezi mitukufu mpaka sisi, mpaka Allah anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika miezi hii. Mwacha mila ni mtumwa. Mila gani? Fama millati, basi mimi Muislamu ninastahiki nijiulize mila yangu ni ipi? Haya yote ni baada ya kutofahamu sisi maana ya kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah. Wao Waarabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ya kwamba Mtume miaka 13 anaishi Maka, hakuna swala, hakuna zaka, hakuna funga, bali anaambiwa aitangaze nini? La ilaha illa Allah. Kitu cha kwanza katika mji wowote lazima kupatikaniwe tauhid. Mtume miaka 13 yote anatangaza la ilaha illa Allah. Kwanza wao anawaambia kulu la ilaha illa Allah tuflihu, jamanini wenzangu, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Wanasema haiwezekani. Aatakidhu alihatan ilahan wahid. Mlungu macheye katosha. Hii ni miongoni mwa methali zetu sisi, aya zetu. Mlungu macheye katosha. Waarabu ndiyo waliosema maneno haya. Sema yani aatakidhu alihatan ilahan wahid qul huwallahu ahad. Haiwezekani. Yani tufanye Mungu mmoja tu, ili hali sisi tuna miungu 360. Kisha kuna wale wakubwa wao Lata, Uzza, Manata. Mimi nikiona tatizo naenda kwa Mungu wangu naomba na napata. Muhammad unatuambia la ilaha illa Allah, jambo ambalo kwamba haliwezekani. Innahum kanu idha qila lahu la ilaha illa Allah yastakbirun. Waarabu walipokuwa wakielezwa hii ya kwamba wakubali ya kwamba la maabuda bihaqin illa Allah, yastakbirun, wanafanya kibri, wanakataa. Na kisha wao wanasema sisi hatuwezi kuacha, yani aina latariku ahlihatina, yani sisi tuache miungu yetu, lishairi majnun, kwa sababu ya huyu Muhammad, mashairi tu yake, mwenda wazimu. Vile vile ndo sisi husema mdigo karicha milaya, yani hata kama Muhammad aliambiwa na Mtume thumma auhaina ilaika an ittabi'u millata Ibrahim, lakini mimi namwambia Allah mdigo karicha milaya, basi sisi tutakuwa tuelekea wapi? Mwenyezi Mungu ana ili kumalizia ama kusimama, Allah tabaraka wa taala anasema waman yarghab an millati Ibrahim illa man safiha nafsa, ni nani anayeweza kujitenga kujiweka mbali na mila ya Ibrahim? Akasema mdigo karicha milai, Mwarabu anakoma, illa man safiha nafsahu, isipokuwa atakaye kuwa na itikadi kama hii ni yule ambaye kwamba, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, anasema illa man safiha nafsa. Safihu ni mtu mpumbavu, jahilun ni mtu asiyejua, jahilun ni mtu asiyejua. Mtu akikwambia Ustadh Hassan anaweza akawa ni jahil katika kufanya suala fulani, yani hajui, lakini safihun huyu ni mpumbavu, yani mshenzi, haki anaiona lakini anasema mwacha mila ni mtumwa. Allah tuongoze katika haki. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma irfa' dhurra 'anil madrurin wal 'ayna 'anil ma'yunin wal hasada 'anil mahsudin was sihra 'anil mashurin. Allahumma abtil kulla sihra 'anil mashurin birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin. Salamu.
Naam, takbir. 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 Naam, Waislamu, ustadhi ametambaa vizuri na hutuba yake hiyo ya kuhusu masala ya mila, na nafikiri kila mmoja ameguswa katika masala hayo, kwamba suala lilikuwa likiulizwa kwamba ma millati, ni ipi mila yangu? Jibu ni kwamba sisi sote tunatakikana iwe mila yetu ni Uislamu katika kila upande. Ndio maana utaona katika masala ya salamu hakuna kwamba kila mmoja awe na salamu zake tukaekewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini tukiacha ingeachwa hivyo hivyo kwamba yule aseme usaurenya mabero Mjaluo, na yule anamwambia mwenzake hivyo hivyo, Mkamba naye wamukata anamwambia mwenzake hivyo, Mdigo naye ukalamkaze. Kila mmoja atakuwa ana mila yake. Mwenyezi Mungu akatuwekea salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mila, kila watu wako na mila zao.
Katika masala ya mila, mimi katika dakika chache, kuna jambo muhimu ambalo kwamba huwa liko katika akili zetu limebakia. Sitaki kuchelewesha wakati. Jambo lenyewe ni kwamba sisi katika masala ya talaka, Mwenyezi Mungu akitupatia uwezo tutakuja kuyazungumzia masala ya talaka, watu kuachana. Hivi tunavyoachana sisi sivyo Uislamu unavyotaka. Lakini katika talaka kuna watu sisi tumezoea kwamba watu wakitengana, labda mtu ameenda Ulaya miezi mitatu, ama kuna wengine walikosana lakini hawajapeana talaka, lakini kisha miezi mitatu tu tuhesabu kwamba talaka imepita. Si miezi mitatu imekwisha, huwa talaka ishapita. Kila mmoja yuko na itikadi hiyo katika sisi, na kama si wewe basi ni mke wako, kama si mke wako ni dada yako, kama si dada yako, wanawake wengi wako na itikadi hizi. Juzi masala haya nayazungumzia, hii Jumapili ya juzi ile ya nyuma, kulikuwa na harusi pale Mbongwe pale junction pale, hiyo njia hiyo ya kuelekea huko mbele, kuna junction pale, njia nyingine inaelekea Shamu, nyingine inaendelea huko sehemu za Mwamanga huko. Kulikuwa na harusi. Bibi harusi aliachana na mume wake, lakini bila ya talaka, wakakosana tu, akaondoka akakaa nyumbani takriban miaka mitatu hajapewa talaka. Akatafuta mume. Alipomtafuta mume, pakaandaliwa harusi. Mzee akatoa idhini aozwe mwanao. Pale palikuwa na yule mume akaja. Mume mwenyewe ni Mduruma, lakini Muislamu, sio Mduruma tu. Akaja akasema, akaja na marriage certificate, akasema mimi huyu ni mke wangu, ndoa hapa itapita vipi? Kadhi yuko pale. Kama pengine bibi harusi yuko na ushahidi kwamba mimi nilimpa talaka, atoe talaka yake. Bibi harusi asema sijapewa talaka. Akaambiwa basi hakuna ndoa. Akapigiwa kadhi Bezenga Kwale, akasema hakuna ndoa. Watu kila mmoja akashangaa. Bibi harusi alizimia pale, akapelekwa hospitali. Aliamka saa 10. Aliamka saa 10 kutoka asubuhi mpaka saa 10. Kwa sababu gani? Ni haya masala ya kuwa sisi tumezoea kwamba ikiisha miezi mitatu kama mmetengana, basi masala haya tuwaambia wanawake, akiona kwamba mume hamtaki aende akaidai talaka. Iko talaka pia ya khulu, mwanamke kujivua akajitoe katika ile ndoa, apate ushahidi kwamba yeye ameachwa, mume mwingine akija amuoe, lakini kuwe na ushahidi. Ndugu zangu Waislamu, haya maneno ni mengi, nimesema nitatafuta muda wa kuja kuyazungumzia masala ya talaka, watu kuachana. Na katika masala ya kuachana mpaka pale mtoto, kuna mtoto pale amezaliwa, mumeachana, kile kijitoto kichanga, majukumu ya kulea huwa ni yako wewe baba. Yule mama akitaka kumnyonyesha mtoto wake, unatakikana usikizane naye bei. Huyu mtoto wangu mimi utanyonyesha kwa ana haki. Tena yule baba akisema kwamba wewe uko ghali, nitatafuta mnyonyeshaji mwingine, akatafute. Mwenyezi Mungu anasema wa in ta'asartum fasaturdiu lahu ukhra, sio hadithi, ni maneno ya Mwenyezi Mungu katika sura At-Talaq. Mkiwa mtaliona zito, mnatafuta mnyonyeshaji mwingine. Haya ni masala ambayo kwamba lazima tutafute siku tuje tuambiane, ndugu zangu Waislamu, masala haya. Ana haki kuja kukudai yule mtalaka wako kwamba mimi nakunyonyeshia mtoto wako nilipe, akuambie kwa siku nitataka 300 mia ngapi, ana haki. Ni masala marefu. Kwa hivyo insha Allah, Ustadh Muhammad Suleiman Kizuka, na wewe njoo uje uzungumze na Waislamu hapa kwa muda wa dakika 20 insha Allah. Karibu insha Allah.
بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني.